Changamoto ya upatikanaji wa gesi kwa vyombo vya usafiri jijini Dar es Salaam imekuwa ni suala gumu, ambapo wamiliki wa vyombo vya usafiri vinavyotumia gesi ikiwemo magari na bajaji wamekuwa wakikabiliana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma ya gesi katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivi sasa kituo pekee kinachotoa huduma ya gesi kiko eneo la Gongo la Mboto pekee, hali inayosababisha msongamano mkubwa kutofikia kikomo kwa muda mrefu. Msongamano huu umekuwa ukisababisha ucheleweshaji mkubwa na usumbufu kwa wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri jijini Dar es Salaam.
Ni swala la gesi, tuna changamoto kubwa sana, hususan kama mnavyoona foleni ni kubwa, vituo ni vichache. Umeona, kwa mfano kama kule kwenye upato ujazaji unakuta pampu tunawekewa labda moja ndio inasababisha foleni inakuwa ni kubwa, mara muda mwingine umeme unasumbua. Umeona? Kwa hiyo sisi kilio chetu kikubwa ni vituo viongezeke kwa wakati na serikali ingeingilia kati kuwasaidia hata hao wenye vituo kuwapa leseni, kama kuna vikwazo vyote basi wawasaidie kuwasaidia kuwapa hivyo vitu ili wapate kutengeneza kwa wakati hivyo vituo. Maana changamoto kubwa, kuna mfano kama kuna kituo kingine kinaitwa pale ITV pale Tabata, tunaambiwa kinafunguliwa leo, kesho, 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 kila siku ni hadisi tu. Kwa hiyo serikali nadhani wangewatusaidia, maana changamoto ya foleni kama ingeshapungua tayari. Kama mnavyoona sasa hivi foleni iko jeshini kule. Umeona watu tunasubiri, afu ukiangalia tuna mikataba, marejesho kila siku. Unaona muda mwingine mpaka watu wengine wanafeli kutokana na marejesho, kutokana na foleni ya gesi. Umeona gesi ni foleni yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali iingilie kati kwenye hilo swala. Mpaka dakika sasa hivi na masaa kama matatu nimekaa tu kwenye gesi. Unaona kama hapo lilikuwa limetokea tena tatizo la umeme limeshakatika, umesharudi. Na hapa tatizo la umeme ni kila siku. Sasa sijaelewa kama kuna hujuma wanaingiliwa au sijui ni nini, lakini swala la umeme ni kila siku. Maana unaweza ukashangaa umeme dakika mbili ziakaa sasa unasikia tena transformer sio limefanyeje, yani hujuma kama hujuma fulani hivi zinafanyika kwenye swala la hapa sheli. Lakini hii sheli ndio imekuwa mkombozi mkubwa sana ikifanya vizuri kazi. Kama itaingiliwa serikali ikawasaidia, kuna vitu baadhi naamini ndio ukombozi mkubwa sana ambao tunaitegemea kuliko sheli zingine zote.
Bwana, hii changamoto inatupa wakati mgumu sana. Tukumbuke kwamba hizi kazi sisi hatujajiegesha. Unajua kuna mtu aliyejiegesha afu na mtu kajiajiri. Tumeambiwa na serikali tujiajiri, kwa hiyo hapa tumejiajiri. Sasa badala yake tunajikuta tunashinda muda mwingi sana kwenye gesi. Kuna kituo kimoja tu hiki kwa upande huu wa airport kuna kituo kimoja, lakini ukienda Ubungo kuna Ubungo, hapo Ubungo kuna pampu moja. Ukitoka hapo unaenda Tazara, Tazara kuna gari, hakuna kituo kwamba gesi haiishi. Kwa hiyo ikiisha hakuna service yote inayoendelea pale. Kwa hiyo tunachukua muda mwingi sana kukaa kwenye foleni. Ukitegemea hapo hapo watu wengi wanatuhitaji, familia inatuhitaji kupitia pesa hiyo hiyo. Dereva nani, I mean boss aliyekupa gari anahitaji pesa hiyo hiyo. Bado TRA watahitaji mapato kupitia gari hiyo hiyo ambayo unafanyia kazi. Kuna TARURA wale kipaki gari wanakupiga picha, watahitaji pesa. Kwa hiyo pesa hii ambayo tunaitafuta hapa ina mzunguko mkubwa sana. Bado Bolt ambayo tunafanya nayo kazi ama Uber na mitandao mingine ambayo tunatumia bado pia inahitaji pesa kutoka kwetu. Kwa hiyo muda mwingi sana tunapoteza katika foleni ya gesi. Hapa umeme, kuna shida ya umeme katika hii master gas. Shida ya umeme ni kubwa sana, inatusumbua vibaya mno.
Gesi bado ni changamoto kwetu kwa sababu 90% ya bajaji ni za mkopo, tunachukua kwa mkopo. Kwa hiyo inatakiwa kwa siku turudishe maregesho. Kwa hiyo changamoto inayokuwa inapokujia sisi kwenye gesi tunakaa, bado vituo vya gesi havijapatikana Tanzania kwa wingi, hususani kwa Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi vipo vituo vitatu. Kwa hiyo tunategemea serikali, tunaomba watufungulie gesi kwa sababu sisi kutumia mafuta alafu tulipe regesho itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunawaomba serikali, kikubwa ndio hicho, watufungulie vituo vya gesi ili tuweze na sisi kupata maregesho na riziki za watoto nyumbani zipatikane.
Kwa jina naitwa Edward Yusufu, mkazi wa Toangoma. Mimi kero yangu ni upande wa gesi. Sisi ambao tunatumia vyombo vya moto ambavyo tunatumia gesi na mafuta, lakini sana sana ni gesi. Kweli imekuwa ni kero, muda mwingi tunatumia kwenye gesi. Unaweza kukaa kwenye gesi masaa 4 5 unafuata gesi. Sasa ukizingatia vyombo hivi vinahitaji marejesho na tuna familia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, ombi langu mimi kwa Mama Samia sasa, kwamba awaruhusu mabosi wawekezaji, yani wawekeze kwa spidi kubwa Dar es Salaam, yani vituo viwe vingi. Na sisi tunaingia kama masheli ya mafuta. Unaingia unakaa dakika 5 unajaziwa unaondoka. Hata sisi kipato kitapanda kipando, maana kipato kitapanda, lakini kama hivi sisi tunaathirika sisi.
Usumbufu mwingine kabisa zaidi Kwa mfano labda umeme unavokata, usumbufu unakuwa mara mbili yake maana yake. Kwa hiyo unaweza ukakaa masaa mengi sana, alafu isitoshe unaweza kuwa umetoka mbali. Kwa mfano mimi natoka Mbezi, Mbezi Luis. Kwa hiyo nikifika hapa nimeshafanya kazi na kuja hapa kama hivi ninavyokuta foleni kama hivi naingia uvivu zaidi. Kwa hiyo sasa usumbufu ndio hivyo. Ni mtihani sana kwa bosi sometimes sasa unavyotakiwa upeleke kipande ili ukapambane tena upate pesa, inakuwa muda ushaondoka na abiria watakuwa tayari washaisha na muda ushapotea. Kwa hiyo muda mwingi sana tunapoteza hapa kwenye gesi. Kwa unaweza ukatumia masaa ambayo yaani masaa na kazi yanaweza kawiana kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye gesi unaweza ukakaa masaa 6 na kazi pia hata masaa 6.
Ni vituo ni viko vichache. Nadhani kwa Dar es Salaam yote kuna vituo vitatu: cha Ubungo, cha Tazara na cha Airport. Na tunaweza tukasema kituo cha Airport ndio tunaweza tukasema kina afadhali kwa sababu ina mikonga kidogo mingi. Ina mikongo zaidi ya 4 5 hivi. Lakini ukiacha kituo hichi, vituo vilivyobaki vingine vina mikonga michache. Kwa hiyo huko kwingine foleni yake inakuwa mtihani kweli kweli. Mfano kama leo nipo hapa tangu kwenye saa 5 hivi mpaka saa hizi kwenye saa 7 inaenda kasoro. Japokuwa umeme ulikatika kidogo, lakini kidogo kwa hapa kidogo kuna afadhali. Hata kama utakuta foleni kubwa kwa sababu ya mikonga mingi kidogo inakuwa inatembea. Lakini sehemu nyingine changamoto kubwa. Hapa kuna changamoto, lakini changamoto yake kidogo inakuwa na afadhali kidogo. Unaweza kama saa mawili ukajikuta umepata. Ila sehemu nyingine hizo, kwa mfano kama juzi nilikuwa hapo Tazara, nilienda saa 6. Gari zilikuwa kama 30 tu, lakini niliondoka pale saa 9 usiku. Kwa hiyo changamoto yake vituo vichache. Hiyo ndio kitu kikubwa.
Lakini unadhani labda kipi kifanyike ili changamoto hii iweze kutatuliwa kwa serikali?
Mimi nadhani kama vingekuwa vibali vimetolewa, wawekezaji wanawekeza, basi wangefanya hili swala. Kwa sababu gesi sasa hivi ishakuwa watu wengi wanapenda gesi, kwa sababu gharama yake iko chini na unafuu. Ipo. Kwa mfano, nipo Tazara pale nilienda saa 1. Gesi ilikuwa imeisha. Nikawa kama mtu wa kwanza, akasema ngoja nisubirie labda gesi itaingia muda huu. Wahusika wanasema saa 4 itakuwa imeingia. Nimekaa mpaka saa 4 hakuna gesi. Kufika saa 5 kasoro gesi yafanyaje? Haijafika. Nikaamua kuondoa kuja wapi? Tazara. Tazara tukasogea kama dakika 20 umeme ukakata. Kwa kuna baadhi ya watu wengi wametoka toka kuondoka, ndio tumesogea sogea kufika huku mbele. Lakini uzuri wa hapa kidogo afadhali, mikonga yake mingi inatembea.
Kwa matarajio yako kwa leo hapa unaweza kupata mafuta. Yes.
Kwa mfano kama sasa hivi pale mbele nikiangalia kuna gari kama 4. Gari 4 kwa mikonga hii zote zitaingia zikitoka. Ina maana na mimi nitaenda nitapata. Ina maana nitawahi, na ambayo nilijua nitachelewa lakini nitawahi. Lakini ukikuta mikonga iko mingi na gari zinatembea kuna urahisi. Ila ukikuta tu mikonga ndo michache kama kule, hapo baba maumivu. Haya kiongozi.